Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 31 mwezi wa 7 2021, juma la 17 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Walawi sura 25 aya ya kwanza na aya 8 mpaka ya 17. Bwana alinena na Musa katika mlima wa Sinai na kumwambia, utajihesabia sabato za miaka, maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku za sabato 7 za miaka kwenu, maana miaka 49. Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu, siku ya 10 ya mwezi wa 7. Katika siku hiyo upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote. Na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote waiketio. Utakuwa ni jubilei kwenu, nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mwaka huo wa 50 utakuwa ni jubilei kwenu. Msipande mbegu wala msivune kitu hicho kimeachwa chenyewe, wala msizitunde zabibu za mizabibu isiyopelewa. Kwa kuwa ni jubilei, utakuwa mwaka mtakatifu kwenu. Mtakula maongeo yake yatokayo shambani. Mwaka huo wa jubilei mtairudia kila mtu milki yake. Tena kama ukimuuzia jirani yako chochote au kununua chochote mkononi mwa jirani yako, msidanganyane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hesabu ya miaka iliyo baada ya jubilei ndivyo utakavyonunua kwa jirani yako, na kama hesabu ya miaka ya mavuno ndivyo atakavyokuuzia wewe. Kama hesabu ya miaka ilivyo ni vingi, ndivyo utakavyoongezewa bei yake, na kama hesabu ya miaka ilivyo ni chache, ndivyo utakapopunguza bei yake. Kwani yeye akuuziaye mavuno kama hesabu yake ilivyo, wala msidanganyane. Lakini utamcha Mungu wako, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Kiitikio: watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Mataifa na washangilie, naam, waimbe kwa furaha. Maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walio duniani. Kiitikio: watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake, Mungu Mungu wetu ametubariki. Mungu atubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Kiitikio: watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Injili inatoka Mathayo sura ya 14 aya kwanza mpaka ya 12. Mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohane Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohane akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohane alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua, aliwaogopa watu, maana walimwona Yohane kuwa nabii. Hata alipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode. Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye Huku akichochewa na mamaye, akasema, "Nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji." Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohane mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika. Kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Injili ya Bwana. Mtakatifu Inyasi wa Loyola, padri na mwanzilishi wa shirika, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.